Baada ya mbunge wa Bariadi Magharibi Andrew Chenge kugoma kuhojiwa na sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma kuhusiana na tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka, mbunge huyo sasa amekimbilia Mahakama Kuu ili kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa sekretarieti hiyo wa kutaka kumhoji. Chenge ambaye ni kiongozi wa kwanza kuitwa kuhojiwa na tume hiyo kwa tuhuma za kuhusishwa kwenye kashfa ya akaunti ya Tegeta Escrow, amehoji pia uwezo wa mwanasheria wa sekretarieti hiyo kuwa kudai kuwa hawajui baadhi ya vifungu vya sheria, hivyo kupindisha mambo. Tupate taarifa kamili.
Hatua ya Chenge kusema anakata rufaa imekuja kufuatia baraza hilo linaloongozwa na jaji mstaafu Hamisi Msumi kutupilia mbali pingamizi lake ambalo aliwasilisha Februari 25 mwaka huu, akipinga kuhojiwa na tume hiyo kwa madai shauri aliloitiwa tayari Mahakama Kuu imelitolea maamuzi ya kutojadiliwa mahala popote. Kutupiliwa mbali kwa pingamizi la mwanasheria huyo msomi ambaye pia aliwahi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali lilitokana na uamuzi wa baraza hilo chini ya jopo la mawakili wake kuona hoja iliyotolewa na Chenge kuhusu kesi iliyopo Mahakama Kuu haihusiani kabisa na shauri lililopo mbele yake ambalo linahusu ukiukwaji wa sheria ya maadili kwa viongozi wa umma. Hata hivyo, mwenyekiti wa baraza hilo Jaji Msumi alisema ni haki ya kisheria kwa mlalamikaji kukata rufaa na kwamba hawatamuhoji tena hadi hapo Mahakama Kuu itakapotoa uamuzi dhidi ya kesi atakayoifungua.
Tunasubiri matokeo tu. Kama matokeo ya High Court itasema kwamba baraza hatuna mamlaka ya kuendelea na shauri hili, basi kesi hii mbele yetu itakuwa ndio mwisho wake. Lakini ikisema hapana, mnayo madaraka kuendelea na kesi hii, tutamwita tena tuendelee na kesi yetu. Sisi hatuendi huko.
Katika mashauri yaliyofanyika Februari 26 mwaka huu, Profesa Tibaijuka ndiye alianza kupandishwa kizimbani kabla ya Chenge, na kama kawaida yake aliendelea kusisitiza msimamo wake kuwa hahusiki kabisa na sakata hilo.
Mimi nimekuja kujitetea kwa imani kabisa kwamba baraza hili limekuja kunisikiliza, sio kuhalalisha yale ambayo nimeshatendewa bila kusikilizwa, lakini kuangalia ukweli wa jambo linalohusika. Nimekuja on trust. Nilisema siwezi kuingia kwenye legal technicalities, I'm not a lawyer, mimi naenda kujieleza mbele ya mahakama kuu. Lakini kusema kweli hatuwezi kwenda namna hii. Mimi sijafanya kosa, na kweli tume ya maadili au washtaki wanaonishtaki, maanake wewe umekuja hapa kusikiliza, lakini hao wanaonishtaki wanajua kwamba hawajatenda haki na hawajasema ukweli. Nyaraka zote ambazo ziko hapa nimewapa, nyingine mpaka wameagiza, lakini wamezificha. Finally the tick box is left. Maanake wakati wa kusema ukweli ndio unafika.
Hadi sasa tayari viongozi wawili wameitwa na baraza hilo kwa mahojiano, ambapo kesi zao zimeonekana kuwa na mvuto na kuvuta hisia za watu wengi. Na katika kesi inayomkabili Tibaijuka, ameonekana alipokea pesa kutoka akaunti ya benki ya Mkombozi shilingi bilioni 1.617. Josephine Mwaiswaga, Star TV.